Baba, tunakushukuru. Anza kumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Asante Bwana Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani. Asante mwenye enzi wa Yakobo. Asante mtakatifu. Asante Mungu unayeshinda. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Wewe ni Mungu mshindi. Tunalishukuru na kulisifu jina lako. Mwambie Mungu asante. Mwambie Roho Mtakatifu asante. Mwambie Baba yangu asante. Asante kwa malaika wako. Asante kwa masherafi. Asante kwa ajili ya makerubi. Asante kwa ajili ya jeshi la mbinguni. Asante kwa ajili ya ufalme wako. Asante kwa ajili ya uponyaji wako. Asante kwa ajili ya uhai wako. Asante kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya wewe kwamba ni Mungu. Maana yeye uwepo wake wa kuwa Mungu ni zaidi ya kitu chochote. Mungu ni Mungu mkuu, Mungu asiyeshindwa. Ni Mungu yule aliyeangusha ngome ya Yeriko. Ni Mungu ambaye alihakikisha wana wa Israeli wanatoka Misri kwa kumpiga Farao kwa mapigo 10. Yeye ni Mungu yule yule ambaye alihakikisha anatengeneza nyoka wa shaba, kila aliyemwangalia alipona. Lakini ni yule yule aliyewatoa Paulo na Sila gerezani. Ni yule yule Mungu ambaye alihakikisha Petro anatoka gerezani. Ni yule ambaye alihakikisha Yusufu anatoka gerezani anakuja kuwa waziri mkuu. Lakini Daniel anatoka kwenye tundu la simba, anatoka kwenye utumwa na kuja kuwa liwali mkuu. Lakini pia ni Mungu yule yule wakina Meshaki Abednego walitoka kwenye tanuru la moto baada ya mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo kudhihirika ndani ya moto kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ni neema isiyo ya kawaida, ni mambo makubwa ambayo ametenda. Ndio maana kwenye Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana amesema Yesu, omba lolote utapata. Ni upendo wa namna gani wa baba kama huyo, kiongozi kama huyo, mfalme kama huyo, Bwana kama huyo, ambacho chochote ukiombacho kwa jina lake unapokea, ili mwana atukuzwe katika Baba na ili furaha yako ifanikiwe, ipatikane na uweze kufurahia. Furaha na tabasamu ya Mungu, uwe na furaha. Furaha na tabasamu ya Yesu Kristo. Uwe ni mtu ambaye unampenda na kumwamini. Furaha yake ni pale unapompenda. Maana maandiko yanasema ukinipenda mimi utazishika amri zangu. Ukinipenda mimi utaniona. Na atakayenipenda ndiye atakayeniona. Jiulize, una upendo wa asilimia ngapi kwa Mungu? Anza kumshukuru kwa ajili ya upendo wake. Maana yeye ndo alitupenda kwanza akatuchagua. Sisi hatukumchagua kwanza, yeye ndo ametuchagua, ametuita, ametuweka duniani kwa kusudi maalum. Na kama hujajua kusudi lako, basi unahitaji umwambie Mungu, nakupenda, nahitaji uniambie nimeitwa duniani kufanya nini, nikufanyie nini Mungu wangu, nikutukuze kwa lipi, nifanye nini kwa ajili ya ufalme wako. Hayo unapoanza kuyawaza, jua ni hatua kubwa kwenye maisha yako ya kukaribia ufalme wa Mungu. Ni hatua kubwa kwenye maisha yako ya kupata matokeo makubwa. Ni hatua kubwa kwenye maisha yako kuanza kuishi maisha unayoyapenda na unayoyategemea. Safari ya maisha ya mwanadamu asiyemshukuru Mungu ni maisha ya mtu ambaye amepotea njia na hajui anaelekea wapi. Kumbuka ni mambo makubwa ambayo umetendewa na haujalipa chochote. Pumzi umepata bure, chakula unakula bure, watoto umepata bure, mume umepata bure. Hayo yote ungeyalipia, ungelipa shilingi ngapi? Hii ardhi ungelipia, ungelipa shilingi ngapi? Upepo unaopumua, ardhi uliyokanyaga, maisha unayoyaishi duniani, kama ungesema ulipie kila kitu ambacho unakipata bure kutoka kwa Mungu, ungelipia shilingi ngapi? Viungo ulivyo navyo, spare parts zake ungenunua shilingi ngapi kama zingekuwa zinaondolewa na hauna Mungu anayeweza kukupa afya na uzima? Ni wakati wako wa kuanza kutafakari, kushukuru. Ndio maana Yesu anasema ni bora kushukuru kuliko kulaumu. Maana wengi waliokuwa wanalalamika tangu enzi zile walitumiwa nyoka wa moto na hakuna matokeo yoyote. Leo mwambie Mungu asante, mwambie nakupenda Yesu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu sasa na hata milele.
Amina. Nawapenda sana, Yesu anawapenda. Zidi kukaa katika neno, usiache kufuatilia mafundisho, maombezi, ufungulivu, na watu wa dini zote mnakaribishwa. Lakini pia usiache kufuatilia zaidi zaidi sala ya ile ya asubuhi, kabla ya kuzungumza chochote, kusema chochote na mke wako, mume wako, mtoto wako, mbuzi yako, au chochote kile, kama una kuku au chochote kile, yawezekana hata na simu yako. Hakikisha unaingia mbele za Mungu, mwambie Mungu nakupenda. Shikamoo Yesu Kristo, shikamoo baba yangu, shikamoo Roho Mtakatifu, nawapenda mno. Baada ya hapo, omba Baba yetu uliye mbinguni mara tatu, rafiki yangu, asubuhi saa 12 za asubuhi, saa 9 za mchana na saa 12 za jioni. Lakini usiache kuhusika kwenye mfungo mtakatifu ambao tunaufunga masaa 24 siku ya Jumatano na siku ya Jumapili. Lakini pia yote kwa yote, usiache kutuma maombi yako 12. Bila shaka yote utajibiwa, maana wote waliomwendea Yesu waliponywa wote. Lakini pia usiache kuja madhabahuni. Tupo Kimara Korogwe, jijini Dar es Salaam. Namba ya simu iko pale, utapiga, tutakuelekeza. Lakini pia usiache kuchukua vitabu na ushauri. Tuna vitabu zaidi ya 100 sasa vilivyojikita kwenye nyanja tofauti tofauti za maisha. Vipo vya kiroho, vipo vya ndoto, vipo vya maombezi, vipo vya kumjua Mungu, vya sauti ya Mungu, vipo vya ndoto, lakini vipo vya mafanikio, utajiri na kustawi na nyota, lakini pia vipo vya mahusiano, uchumba, ndoa, lakini pia na namna ya kushinda maumivu ya mapenzi. Mungu akubariki, Mungu akupe neema, Mungu akupe hekima, maarifa, busara na nguvu isiyo ya kawaida. Afungue njia zako na mapito yako, akuongoze katika kweli yake na kukufundisha ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.